Karibu mtazamaji wetu wa Jamii Plus, na hapa leo tunaenda kuangalia taifa la Lebanon. Karibu kwenye video yetu ya leo ambapo tunachunguza hali ya kisiasa ya Lebanon na nguvu ya Hezbollah. Katika kipindi hiki tutatazama nani anayeongoza Lebanon kwa sasa na jinsi Hezbollah inavyoweza kubadilisha mchezo katika siasa za nchi hii na kuweza kuleta mabadiliko katika nchi ya Lebanon. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi mtazamaji wetu wa Jamii Plus, hakikisha unabonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hapo, na hapo utakuwa tayari umekwisha kujiunga pamoja nasi na utapata vipindi vyote ambavyo tunakuletea kuhusiana na habari za makala, historia za mataifa yote duniani, ikiwa ni kuchimbua historia za kina ambazo zinakuja kutufahamisha mambo mengi sana hapa, na utajifunza kupitia chaneli yetu ya Jamii Plus. Lebanoni ni nchi iliyo katika mzozo wa kisiasa na kiuchumi kwa muda mrefu. Mfumo wa uongozi wa Lebanoni unajumuisha viongozi wakuu kama rais, waziri mkuu na spika wa bunge. Viongozi wote hawa wanahitaji kufanya kazi kwa pamoja katika mazingira ya makundi tofauti ya kikabila na kidini. Hadi sasa rais wa Lebanoni ni Michel Aoun ambaye amekuwa katika ofisi hiyo tangu mwaka 2016. Waziri mkuu ni Najibu Mikati ambaye anajulikana kwa juhudi zake za kutatua changamoto za kiuchumi katika taifa la Lebanon. Spika wa bunge Nabih Berri pia anashikilia nafasi muhimu katika kuhakikisha mwafaka wa kisiasa kati ya makundi mbalimbali katika nchi hiyo ya Lebanon. Sasa hebu tuangalie Hezbollah, kundi lililoanzishwa mwaka wa 1982. Kundi hili limejijengea nguvu kubwa kupitia vita dhidi ya Israel, ambayo vita hiyo imepigana toka miaka hiyo kuanzishwa kwa kundi hilo, na mpaka hivi leo tunavyozungumza, vita hiyo bado ikiwa inaendelea katika nchi hiyo ya Lebanon, na Israel ikiwa inahitaji kuangamiza kundi hilo ambalo lina nguvu na linapokea msaada kutoka kwa Iran. Hezbollah sio tu kundi la kijeshi, pia ni nguvu kubwa katika siasa za Lebanon. Hezbollah ina ushawishi mkubwa katika maeneo mengi ya maisha ya kila siku ya raia wa Lebanon. Wana uwezo wa kutekeleza mipango yao ya kisiasa na kijeshi, jambo ambalo linaweza kuwa na athari kubwa kwa mustakabali wa Lebanon. Nguvu ya Hezbollah inayoathiri maisha ya kila siku ya raia wa Lebanon inajumuisha masuala ya usalama wa huduma za umma. Kwa upande mwingine, Lebanon inakabiliwa na changamoto kubwa za kiuchumi na nguvu ya Hezbollah inaweza kuwa na athari chanya au hasi katika hali hiyo katika taifa hilo la Lebanon. Tunaweza kujiuliza maswali. Je, Hezbollah inachangia katika kuleta utulivu nchini au inachangia katika kuleta mgawanyiko zaidi kati ya makundi katika nchi hiyo ya Hezbollah ya Lebanon? Kwa kumalizia, hali ya kisiasa nchini Lebanon ni ngumu na nguvu ya Hezbollah inabaki kuwa muhimu katika uongozi wa nchi hiyo. Je, Hezbollah itaendelea kuwa na nguvu kubwa katika siasa za Lebanon au kuna nafasi ya ushirikiano wa makundi mengine ya kisiasa ili kuleta mabadiliko chanya katika taifa hilo la Lebanon? Tunatarajia kuwa umejifunza mengi katika video hii. Usisahau kuacha maoni yako chini ya video hapo na kufuatilia chaneli yetu kwa maudhui mengine zaidi yatakayokuja kukufahamisha kuhusiana na historia hizi za kina kuhusiana na mataifa mbalimbali yaliyopo yanayounga dunia yetu hii. Asante kwa kutazama na tukutane katika video inayofuata. Nikuage kwa sasa. Bye bye.